Mambo vipi? Karibu tena, hii ni time nyingine tena ya kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani. Fiston Kalala Mayele amefanya mahojiano na Azam, lakini kubwa zaidi ni vitu ambavyo Fiston amefunguka, na tunafahamu stori za kutupiwa majini, yani Fiston Kalala Mayele kutupiwa majini na wanajangwani. Hatimaye Fiston Kalala Mayele amezungumza vitu vingi sana, na kubwa zaidi ni pale ambapo amesema aliombewa hadi na Mwamposa baada ya mguu wake kuvimba, lakini pia amezungumzia moja kati ya vitu ambavyo vilitokea wakati akiwa huko Piramidi, kati yake pamoja na kocha ambaye aliondoka Piramidi, lakini yeye Mayele akabaki. Fiston Kalala Mayele akifanya mahojiano na Azam ambaye ni mshambuliaji wa Pyramid FC ya Misri, amefanya mahojiano na kituo cha habari cha Azam. Ameeleza kuwa kocha aliyemkuta ndani ya kikosi cha Pyramid wakati anatokea Yanga alitaka kumtoa kwa mkopo Disemba mwaka 2023, lakini rais wa klabu hiyo alizuia jambo hilo na kumuondosha kocha huyo, kwamba Mayele akabaki lakini kocha akaondoka. Mayele anasema wakati nakuja Pyramid, kocha niliyemkuta alikuwa na wachezaji wake na mimi nikaingia. Kuna wakati alinichezesha, nilikuwa natoa assist au nafunga, najua mechi hii nimefanya vizuri, hivyo mechi ijayo nitaanza. Mechi nakuja ananiweka tena nje. Ulifika wakati nikaenda kuongea na viongozi wa timu nikawaambia sikuja Pyramid kukaa nje, kama mnaona mnaniweka nje, Disemba mwaka 2023 naondoka. Niliwaambia hapa nimekuja kucheza. Disemba tulienda kucheza kombe la Uarabuni na tukafungwa. Baada ya ile mechi, yule kocha akaandika listi ya wachezaji wa kutolewa kwa mkopo na jina langu lilikuwa la kwanza kwenye listi. Rais wa timu akamwambia sawa, tutakujibu. Mimi nikiwa AFCON, yule rais wa timu akanipigia akaniambia jina lako limetolewa huku utolewe kwa mkopo, lakini siwezi kukubali kwa sababu naamini utaisaidia timu yangu. Akaniambia mimi nitamuondoa yeye, yani kocha ataondolewa. Rais na kweli akamuondoa yule kocha na Fiston Kalala Mayele akaendelea kubaki katika timu ya Pyramid. Lakini pia mshambuliaji huyo wa Pyramids FC ya Misri akifanya mahojiano na kituo cha Azam amesema baada ya Pyramid kumtambulisha kama mchezaji wao mpya, kesho yake aliamka na kukuta mguu wake umevimba, hivyo alifunga safari yake kurejea Tanzania hadi kwa Nabii Boniface Mwamposa kwa ajili ya kufanyiwa maombi. Kwa hiyo siku ambayo tu Pyramid wamemtangaza kwamba huyu ni mchezaji wetu, anaamka asubuhi mguu wake umevimba, ikabidi arudi kwa Mwamposa kwa ajili ya kufanyiwa maombi. Hivyo tunakumbuka zile stori za kwamba Fiston Kalala Mayele alilalamika ya kwamba mashabiki wa timu ya Yanga pamoja na viongozi wao kwa pamoja, namna ambavyo walikuwa na mzonga mzonga kwenye mitandao ya kijamii, alizungumzia swala zima la kwamba walimtupia majini. Baada ya ile mechi ya Dodoma nililia sana, niliumia, mguu ulivimba, hata kutembea sikuweza. Hospitali walisema nimevunjika, lakini hawawezi kuniweka hogo, maana mguu umevimba utaoza, alafu wakanikata. Hivyo natakiwa nikae tu hadi mguu upungue. Nikaanza kuwaza vitu vingi, nikasafiri kwenda Kongo. Nilivyokwenda Kongo, Mungu akasaidia nikawa sawa, nikaenda Pyramids kusaini. Walivyonitambulisha kesho yake, nikaamka mguu umevimba tena, nikasema hapana. Nikarudi tena Kongo, kisha Tanzania, nikaenda kwa Mwamposa akanisaidia, mguu ukarudi kidogo. Mpaka leo mguu wangu mmoja umevimba, haujarudi kama zamani. Hakuna maumivu, lakini mguu mmoja ni mkubwa kuliko mwingine. So huyu ni Fiston Kalala Mayele akielezea namna ambavyo amepitia mengi. So anasema baada ya mechi ambayo walicheza Yanga na Dodoma, mechi ya Dodoma huko, anasema alilia sana baada ya kuumia mguu na mguu ulivimba na hata kutembea pia alikuwa anashindwa, lakini baada ya muda kidogo akakaa poa, na Pyramid walipomtambulisha tena mguu kavimba tena kwa mara nyingine. So akafunga safari kwenda Kongo, lakini baadaye akarudi Tanzania kwa ajili ya kuombewa na Mwamposa. Lakini pia Fiston Kalala Mayele anawazungumzia mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu Fiston Kalala Mayele amekuwa akizungumzwa mno kwenye mitandao ya kijamii tangu aliposema kwamba Yanga walikuwa wanamtumia Majini. Sasa Fiston Kalala Mayele anasema unakuta kuna kijana kama mimi yuko mkoani huko anakuja kutukana kwenye peji yangu badala atafute pesa. Fiston Kalala Mayele anasema unaenda kwa mjomba unapewa shilingi 10,000, unalipa nauli, unaingia uwanjani bure, unavunja geti. Baada ya mechi unaongea, sisi tumelipa nauli yetu, sisi ndiyo timu yetu hii, nauli yako, wakati umepewa 10,000 na mjomba. Baada ya mechi unabakiza 5,000, unaweka bando, unaenda Instagram kutukana watu. Wewe kijana tafuta pesa kama mimi. So ni Fiston Kalala Mayele akiwajibu mashabiki wa Yanga pamoja na wadau wote ambao wamekuwa wakimzungumzia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi anasema kwamba kuna kipindi aliposti picha ya mtoto wake akimuishi birthday, lakini komenti za mashabiki wengi wa soka Tanzania zilikuwa ni matusi hadi kwa mtoto wake. Ndipo Fiston Kalala Mayele akapigiwa simu na baba yake mzazi na kumuuliza hiki nini ambacho kinaendelea, na hii ni baada ya baba yake kuona ya kwamba mtoto anatukanwa kwenye peji ya Mayele. Na Fiston alichomjibu baba yake ni kwamba nilikosea kucheza Tanzania. Fiston anasema kwamba wanashambulia hadi familia yangu, nimemposti mtoto wangu wa kwanza, ilikuwa ni birthday yake, watu wanaandika ushamba ushamba, mpaka baba yangu akanipigia simu anasema ni nini, mbona sio wewe, wanaanza kuingia kwenye familia. Nilichomjibu baba ni kuwa nilikosea kucheza Tanzania. So Fiston anajutia kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vikiendelea hususan hapa nyumbani Tanzania, na mengi ambayo ameyazungumza. Ukiangalia tumeona lile la kwanza kabisa kwamba Yanga walimtupia mashetani, na amezungumzia swala zima la kuvimba mguu ambalo huenda watu wengi mno tulikuwa tulifahamu, lakini amelizungumzia. Niliache kwako pia utuachie maoni yako na mtazamo wako kwa hivi vyote ambavyo Mayele amevizungumza, na kuna tetesi pia za kwamba Mayele anaweza karudi Tanzania kucheza timu ya wekundu wa Msimbazi. Bado ni tetesi, na tulimshuhudia wakati Simba wamekwenda Misri kucheza mchezo wa robo fainali na Al Ahly, lakini wakatolewa. Alifanya mahojiano, lakini pia aliwatembelea mashabiki wa timu ya Simba, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa na Ahmed Ali ni kwamba ana mpango gani msimu ujao, na mashabiki wa Simba wanamsubiria, lakini kubwa ni kwamba Mayele alisema kwamba tuombe uzima. Kwa hiyo jambo lolote linaweza likatokea na Mayele akaja wekundu wa Msimbazi. Tuachie maoni yako, na kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa stori mbalimbali za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.